Lengo wao hasa ni nini? Kwa sababu kitu chepesi ni kimoja tu. Ndugu zangu wote mnaweza mkawa mashahidi. Umoja ule tulioutengeneza tukaipandisha timu, kwa nini usingetumika ule tukaiendesha timu kuanzia hapa baada ya kupanda na kuendelea? Lakini badala yake hakuna kinachoeleweka chochote. Kama walivyoendelea kuzungumza, tunataka mpira uchezwe. Viongozi waliopo madarakani mpaka saa hizi timu hawa tuambie timu inasajiliwa vipi? Huu leo mwezi wa 6 inasajiliwaje timu ikoje? Tunaona kwenye magazeti wachezaji wetu waliokuwepo wametusaidia kupandisha timu wanafanya mazoezi kwenye timu nyingine, wa kwetu wako wapi? Kwa hiyo hicho kitu kinaumiza sana, na kikubwa zaidi nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Bwana Steve, hawa wengine mnawachukua mnawapeleka, wanaenda kwenye vyombo vya habari, wanakuja wanazungumza leo neno hili, kesho hao hao wanazungumza neno hili. Sasa hatuelewi tunaongozwa na watu wa aina gani? Leo huyu huyu anakuwa upande huu anasema anataka uchaguzi, kesho anataka anahamia upande huu anasema uchaguzi hakuna. Sasa mwisho wake, sasa sisi tuliopo nje ya timu tushike lipi? Mkuu wa TFF alisema, Alfred Lucas naona alisema Lipuli Iringa lazima uchaguzi ufanyike. Yako wapi leo hii? Sasa chombo TFF ambacho kinatakiwa kisimamie hiyo, na hapa leo TF hiyo hiyo tena uchaguzi usifanyike. Zaidi kwa sababu inaonekana kwenye swala la uchaguzi itakuwa ngumu, basi tusimamie ile la kuundwa tu kamati ambayo iongoze timu mpaka hapo itakapokuwa tayari. Tunamuomba tu Malinzi, TFF sijui mkoa, serikali ya mkoa, mapendekezo yetu. Kwa hiyo iundwe kamati hiyo iliyotajwa hapo, hao watu watuendeshee mpira Iringa.
Hapa tulipo mkoani kwetu hakuna kitu kingine ambacho tunakitaka jinsi ya kufanya uchaguzi. Uchaguzi kwenye timu yetu ya Lipuli au kwepeki. Kwa sababu gani? Uchaguzi ndio msingi wa timu. Walipokuja wajumbe kutoka TFF, Wanairinga wote tulijua sasa mwafaka umefikia. Jinsi wale wajumbe walipotuambia maneno mazuri, kila mtu alitoka pale Samora amefurahi kuwa Lipuli sasa imepata tiba. Mimi ningeomba viongozi wetu ambao wanaongoza mpira ngazi za juu TFF, najua wanajua kabisa tatizo la Iringa na wanajua dawa la tatizo la Iringa ndani ya timu ya Lipuli ni uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata wangeleta kama si wajumbe wengi, lakini nitakuwa neno moja, watu wa Iringa wanataka uchaguzi.